الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao huu wa Yusuf DA-WAA Kenya chini ya jina kuu ya Tawhid Islamic Preachers of Kenya kutoka hapa nchini Kenya, Afrika, tunawakaribisha tena katika baadhi za simulizi za waliosilimu. Na katika simulizi hii leo nimeleta kabila moja ama ndugu yetu ambaye ametokana katika kabila moja miongoni mwa makabila ya Badia. Badia tunasema za kule ndani katika nchi na jamhuri yetu ya Kenya. Na ninaposema ametoka katika kabila moja ya kule Badia, sio kwamba nadhalilisha kabila ama nini, kwa sababu Allah amesema ametuumba makabila mbalimbali litaarafu, tujuane tu. Alafu akasema inna akramakum indallahi atkakum, aliye mbora kwenu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. So hii kutaja ukabila ni tujuane tu, sio kwamba pengine kuna kejeli ndani yake, ni ile litaarafu. Na ninaposema ni ya ndani, hawa wanakaa kama wale wanakaa kule Amazon katika nchi ya Kenya. Ndugu yetu ametoka katika kabila inakaa kama wale wa kule Amazon, watu ambao wamejua kuvaa maguo juzi juzi. Atajitambulisha kwanza utakapomuona sasa hivi ni shekhe mkuu, lakini kwanza atajitambulisha, atatueleza kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa nani, ama pengine amezaliwa Muislamu hatujui, atueleze.
Tayib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa jina ni Jibril. Jibril ni jina ya kusilimu. Jina ya nyumbani Lonyangapoi Lokolonyi Lokudui ya Kidor, kutoka sehemu ya Turkana County.
Itabidi urudie hili jina, maana kuna ndugu zetu wanakufuatilia kutoka Marekani, kutoka Saudia, kutoka Tanzania, Zanzibari, Oman. Hawajasikia hili jina lako, wamesikia Jibril tu. Hili lingine, hebu rudia tena wakufahamu vizuri.
Thank you. My name before Islam I used to call Lonyangapoi Lokolonyei Lokudui ya Kidor.
Ndio hayo majina yake.
Leo kwa jina ya Kiislamu ni Jibril.
Jibril.
Naam.
Jibril, hebu nieleze kwanza umesilimu mwaka gani?
Mashallah, alhamdulillah. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu imetubadilisha sana.
Naam.
Nadhani kwamba Uislamu imetufahamisha mambo mengi sana.
Tutarudi pale.
Ni kweli.
Naam, lakini umesilimu mwaka gani?
Nimesilimu miaka ya nadhani ni 2014.
Naingia katika Uislamu 2014, the year 2014.
2014. 2014. Nyumbani haswa ni wapi katika nchi hii yetu Kenya?
Nyumbani ni Lodwar.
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 Mahala ambapo nasikia sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya pamekuwa tajiri, maana kuna mafuta imepatikana huko ndani.
Naam. Kuna crude oil pale. Naam.
Na kabla uwe Muislamu umekuwa katika dini gani?
Nilikuwa katika dini ya Ukristo.
Naam.
Katika kanisa ya New Pentecostal.
New Pentecost.
Naam.
Hebu nieleze kidogo historia yako kabla ya kuwa Muislamu, maana sasa hivi umepokelea neema ya Uislamu, una mengi sana ya kueleza kuhusiana na Uislamu, lakini baada ya kuwa Muislamu kuna vitu ambazo umejua ni neema kubwa kulingana na maisha yako ya kabla ya Uislamu. Hebu tueleze kidogo kwa muktasari maisha yako na maisha ya familia yako hapo nyuma kabla ya Uislamu kufikia.
Kifupi, kabla Uislamu ilikuwa maisha yetu ilikuwa ni kama ya hayawan.
Naam.
Ilikuwa hatujijui wala hatujitambui. Lakini baada ya kupata Uislamu tukachange, tukabadilika. Kwa mfano chakula, halali na haramu tukajua. Kwa mfano akhlaq, tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, and indeed you are in exalted standard of character.
Naam.
Kwa hivyo Uislamu imetufahamisha vitu vingi sana.
Unaposema chakula halali na haramu mmejua baada ya kuwa Uislamu, ni kumaanisha hapo kabla mlikuwa mkila chakula aina gani ama mlikuwa mkila vipi?
Naam. Ni kweli, ajabu utashangaa sana nikwambia tumekula punda, donkey,
Punda. Waislamu au wa Somali nasikia wanasema damel.
damer.
Ehe.
Mtu donkey, Waturkana wanaita idhikiria.
Ehe.
Pokot wanaita esikirio.
Ndio.
Iko na jina nyingi sana. Kwa hivyo tumekula vitu vingi, kwa mfano nguruwe,
Ndofari.
dogfar. Tumekula nguruwe, wengine wanasema swine ama pig. Kwa hivyo vile vile kuna wanyama ambao wamegongwa kwa gari wamekufa wenyewe. Almaitatu tulikuwa tunakula kabla Uislamu, tulikuwa tunakunywa damu kabla Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu yote ameharamisha katika Uislamu. Kwa hivyo Uislamu dini ambayo ni tofauti sana na dini nyingine katika mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Naam.
Na nauliza hivi,
Tayib.
katika familia yako kuna wengine walibahatika kusilimu ama ni wewe tu umepata hii bahati?
Naam, ndugu zangu wote ni Waislamu.
Naam.
All my brothers are Muslims.
Ndio.
Walisilimu wote.
Hao walibahatika kuwa Waislamu.
Lakini mama na baba si Waislamu. Naam.
Wao bado wako pale pale.
Bado hawajapata Uislamu.
Na unapowaeleza Uislamu wanasema nini?
Naam, walifariki the year 2015.
Mwenyezi Mungu awakubalie, awaghufirie, maana pengine hawakuweza kujua.
Ni kweli. Hawakuweza kujua, hawakupata Uislamu. Najua 2014 na 2015 hata jinsi ya kupeleka dawa kwangu ilikuwa ni hafifu.
Ndio. Naam.
Sikuwa na ujuzi wa kupeleka dawa kwa baadhi ya watu nyumbani kule.
Hebu nieleze ilikuja kujaje mpaka pengine wewe na ndugu zako mkawa mko katika njia ya kuwa Waislamu ama mkapenda Uislamu? Kabla ya kujiunga lazima kuna vijishawishi. Mlishawishiwa ni nini mpaka pengine mkaja na kufuata hii dini ya Uislamu?
Nadhani mengi ni kwa tabia ya Waislamu.
Naam.
Naam, kwa tabia ya Waislamu na maisha yao, walikuwa jinsi wanajiorganize.
Naam.
Waislamu walikuwa na mahaba, wanapendana wao kwa wao, tofauti na maisha yetu sisi ambao si Waislamu.
Naam. Ndio.
Waislamu walikuwa na umoja, Waislamu walikuwa mambo yao wanafanya kwa pamoja.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa na mpangilio na utaratibu Waislamu, tofauti na jinsi ambavyo maisha yetu ilikuwa kabla Uislamu.
Naam. Naam. Okay.
Ilituvutia kuwa Waislamu sisi.
Naam.
Naam.
Na hii kanisa ya uliyokuwa ukishiriki ndio uiache na ukaamua kuwa Muislamu, kwani ilikuwa na upungufu? Najua hata kama Waislamu walikuwa katika tabia nzuri, wewe bado ulikuwa mshirika wa kanisa. Kwani ulikuwa ukiona nini pale kanisani?
Nadhani kwamba mafundisho ya pale haitoshi katika mwongozo wa maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mpangilio na utaratibu, kwa sababu Uislamu unaona imepangiliwa, vitu vyote viko sawa.
Naam. Naam.
Ma faratna fil kitabi min shay'in, kila kitu iko katika mpangilio.
Ndio. Wa ile kitabu.
Naam.
Sasa ndugu yangu umesema unaitwa nani? Najua Jibril, lakini hili lingine bado nabakia tu, nataka niende nitawadhe tena ndio nirudi nilishike vizuri.
Naam. Taib. Ni kweli, naona ni jina ngumu sana. Jibril Lonyangapoi Lokolonyei Lokodoi Kidor.
Ehe.
Naam.
Kutoka Lodwar.
Kutoka Lodwar.
Ndio, huyo ni katika mojawapo wa makabila ya Kenya, kutoka Lodwar, na sasa hivi tunapozungumza na yeye ni dai na ni mlinganizi wa dini ya Kiislamu. Hivi baada ya kusilimu ulichukua hatua gani? Elimu ulifuatilia elimu ya Kiislamu ama uliweza kufanya jitihada kuweza kufahamu Uislamu zaidi?
Naam, masomo mengi ni ile ambayo nimesoma madrasa.
Naam.
Na nyingi zaidi ni ile ya kujifanyia bahthi, research mwenyewe.
Ndio.
Naam, katika masomo yangu vile vile nimekutana vitabu nyingi.
Naam.
Kwa hivyo imekuwa ni rahisi mimi kupata elimu ya Kiislamu kwa kujisomea.
Naam. Sasa hivi umepata Uislamu, una mpango upi kwa familia zenyu ama kwa watu wako? Unajua hata Mtume anaambiwa waonye jamaa zako wa karibu.
Ni kweli.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwanza pale Maka, akarudi Madina, na ndiposa ujumbe ukaanza kusambaa Syria wapi, lakini kwanza anaambiwa waonye jamaa zako wa karibu.
Ni kweli.
Wewe una mpango upi kwa jamaa zako ambao mpaka sasa nadhani kwangu mimi kama Yusuf nitakapokwenda kwa wale niko na ndio nitawalingania, lakini niko na uzito mkubwa kwa sababu ile ni kabila ya jangwani.
Nadhani
Wengine hawajajua kuvaa nguo, wengine ndio hao sijui wako na mila tofauti pengine na mila za kwetu.
Ni kweli.
Wewe uko na mpango gani kwa ndugu zako wale?
Taib, na nafikiri kwamba ni furaha kubwa kuona jamii kubwa katika jamii yangu ya Turkana wameingia katika Uislamu.
Naam.
Na hii nimeifanya jitihada kuanzia miaka ya juzi juzi, tumefaulu kidogo, tumepata ardhi ya msikiti ya kujenga misikiti vile vile. Kuna baadhi ya vijana ambao vile vile wako sehemu za Mombasa ambao wamehifadhi Qur'ani ambao ni Waturkana.
Naam.
Kwa hivyo nadhani miaka zijazo tutakuwa na watu ambao wako wapigaji msasa katika dini ya Uislamu ama katika jamii ya wafugaji wa Turkana.
Naam. Naam.
Nadhani kwamba bado tuko katika hiyo mpangilio insha Allah biidhnillahi tabarak wa taala.
Ya kuweza kuenda na pia kufikisha ujumbe pale.
Naam. Ni kweli. Hata kuna baadhi ambao wamehifadhi Qur'ani.
Mimi najua hata wewe kidogo najua kiraa yako ya Qur'ani inavutia.
Ni kweli. Ni kweli. Tayib.
Na naomba kidogo Waislamu tuweze kusikiliza maneno kidogo, nasaha kidogo kutoka kwa ndugu yetu kutoka Turkana hapa, atusomee Qur'ani, atunasihi. Pengine ningependa kwanza kidogo tu utupe ujumbe wa hii Qur'ani, maana mimi ninavyofahamu kila Allah amekujalia, na wengi hawa kutoka Turkana Mwenyezi Mungu amewajalia kipawa cha kuweza kushika Qur'ani na kuifahamu zaidi.
Tayib.
Sio tuwapenda na pia wanaofuatilia kidogo wapate nasaha yako na wapate kujua kweli baada ya kusilimu na baada ya kuwa ulitoka katika familia ama katika nyumba ambazo ni za watu wa badia, hawavai nguo, Uislamu umekuneemesha na ukakufanya bora hata zaidi pengine yetu sisi Waislamu ambao tumekuwa Waislamu miaka mingi.
Tayib.
Naam.
Kwa kiufupi nimehifadhi Qur'ani kwa muda mfupi sana.
Naam.
Na Qur'ani kiukweli ukikuwa na nia, sehemu kuna nia panapatikana njia.
Naam.
Na kidogo nitasoma aya inayohusiana na watu wa motoni na aya inayohusiana na watu wa peponi.
Naam.
Katika sura Zumar. Ni my favorite sura in Quran.
Naam.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhab qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi alal kafirin qila dukhulu أبواب جهنم قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم.
Sadaka Rasulul Nabiyul Karim. Huyo ndiye Jibril kabla ya kusilimu na kueleza amesilimu mwaka 2014 na amefanya jitihada, na pia katika jitihada najua wahadhiri wamehusika sana katika jitihada yake ya kwenda na kupata elimu ya dini, na sasa hivi ni miongoni mwa wahadhiri ambao ni wahadhiri kutoka pande za Turkana. Na hebu nieleze, uliposilimu kuna changamoto yoyote ambayo umepitia ama kuna changamoto ambazo unazipitia kwa sasa?
Naam, tayib, kwa changamoto ni jambo la kawaida kwa mtu ambaye anasilimu. Inakuwa ni vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo yatatokea, kuanzia kwa familia, vile vile kwa watu wa karibu, marafiki, vile vile sana sana ni kwa Waislamu wenyewe.
Naam.
Naam, Waislamu pile vile vile ni katika miongoni mwa changamoto kubwa kwa watu ambao wanasilimu.
Wanaleta changamoto wenyewe. Naam.
Kwa sababu utapata mtu wa kusilimu anapokelewa vibaya kwa baadhi ya sehemu. Kuna sehemu ambayo anachukuliwa kwamba ni mtu ambaye labda pengine duni, amesilimu huyu.
Duni.
Kwa hivyo nadhani kwamba kwa Waislamu ndo kuna changamoto kubwa kuliko kwa watu ambao si Waislamu.
Na ni kweli kabisa ndugu zangu Waislamu, lazima tuige tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kwani waliokuwa wakisilimu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikaribishwa kwa mahaba na zawadi pia, mpaka Mwenyezi Mungu akaweka katika Suratul Tauba aya 60 katika kusanyiko la watu wa kupewa sadaka akaweka miongoni mwao ni wale ambao wanaingia katika dini.
Mualafatu qulub. Naam, tayib.
Lakini utakuta kwa sasa wengine wakiona mtu akisilimu wanaanza maneno. Waislamu wenyewe ndio wanatupatia changamoto.
Kuna mwingine alisema kwamba watu wa kusilimu ndio wezi wa viatu katika misikiti.
Hilo ni jambo genuine. Wanasemaga tunasilimu tukaibe viatu. Wanatupatia shida kweli.
Ni kweli.
Hiyo imejaa hususan katika jamhuri yetu ya Kenya.
Tayib, tayib.
Na wallahi tutaulizwa, Waislamu tutaulizwa.
Na vile vile kuna nyingine ukiambia mtu fanya hivi usifanye hivi, anakuambia mimi nimezaliwa katika Uislamu, utaniambia nini?
Naam. Ni kweli.
Naam, katika baadhi ya changamoto.
Na sala zile ambazo amesali wewe mwenyewe hujafikisha.
Tayib.
Anasema wewe umeanza kusali juzi tu, mimi tokea nizaliwe mimi nasali. Kwanza sali kama mimi, kwanza ufikishe zile sala zangu.
Baba, mama Muislamu. Subhanallah.
Na tunawaita wanapewa sifa, japokuwa wengine wanawaita Waswahili, japokuwa kuna Waswahili ambao ki umaarufu, yani mtu ambaye anajua tu Kiswahili na nini, lakini yeye ni Muislamu, ako katika dini sawa.
Waswahili. Naam.
Lakini sasa hawa wanaitwa Waswahili kwa Uswahili, sasa sio Uislamu sasa.
Tayib, tayib.
Ndio hiyo ukimwambia twende msikitini anakuambia jameni, wewe unafikiria nimeswali sala ngapi? Na sio ajabu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume akaja kuwaeleza wazee wa Maka, wanaanza kuanza kumdunisha.
Sallam.
We kijana mdogo, umezaliwa juzi, tukikuona utatuambia nini? Hiyo hapo ndipo wanadamu wanafikisha madharau yao. So ni jambo la kawaida mtu anapopokea Uislamu kukutana na changamoto kama hizi.
Ni kweli. Vile vile kuna nyingine ambayo pengine ukitolea mtu salamu unaona hakujibu, unaweza kuinsist mara mbili mara tatu.
Naam. Anaangalia kwanza uso, akiona hii jamaa jeusi anaona huyu hapana.
Anaangalia uso. Ni kweli.
Ama unasikia salamu salamu.
Mpaka watu ambao ni katika mandugu zetu au ambao si Waislamu wanatuuliza, nyinyi huwa mna survive mnakaa vipi na hawa watu, kwa sababu sisi tumeshindwa.
Naam.
Mnakaa vipi na Waislamu, kwa sababu naona kidogo sisi wakati huu sisi tumeshindwa kabisa.
Naam.
Naambia kwamba jinsi ambao wana practice sio Uislamu.
Naam.
Isipokuwa ni wao ni Waislamu wanafanya mistake.
Lakini baadhi.
Baadhi, si wote. Naam, taib.
Ndio.
Ni baadhi ambao hawajafahamu Uislamu unakwenda vipi na Uislamu inataka nini.
Maana kidogo kuna ule ubaguzi wa rangi, nywele, anaangalia kama wewe ni nywele gumu.
Taib.
Akiona kwanza kama yako imetoka Turkana, kwanza salamu akubali.
Ni kweli.
Na pengine upande wa Allah wewe uko katika daraja ya juu.
Taib.
Hajui pengine kama wewe ni hafidhul Qur'an. Na unajua mahafidhul Qur'an ni watu wakubwa katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hawataliwa mpaka na wadudu kule kaburini. Mmoja ni hafidhul Qur'an.
Taib.
Mtu ambaye amehifadhi Qur'ani, Allah anamuhifadhi mpaka ndani ya kaburi.
Naam.
Lakini leo mtu hajui, maana huwezi kwenda ukitangazia watu wewe ni hafidh, huwezi kwenda kutangazia watu wewe ni msomi wa Qur'ani.
Taib.
So atakudharau.
Kweli.
Lakini kwa Allah wewe ndio unajijua, na ndio inakuwa bidii. Kwanza changamoto kwa wenye kuingia katika dini ya Uislamu, ni vizuri sana kuhakikisha katika shida na raha kwamba umepata elimu ya dini, kwa sababu hiyo ndio itakuwezesha kupita mitihani na itakuwezesha kushikamana na Uislamu, japo kuwa kutakuwa na changamoto ipi ama ipi. Elimu ya dini ya Uislamu ndio kinga na mwelekeo wa kila mwenye kusilimu.
Naam.
Kwa hivyo kama umesilimu ndugu yangu, na kuhusia nafsi yangu pia, tuzidi kutafuta elimu, kwa sababu mimi pia nasoma. Huyu amehifadhi Qur'ani bado yuasoma.
Taib.
Kwa sababu elimu ya dini ya Kiislamu haina mwisho. Tunaambiwa kwamba Uislamu ni, yani elimu ya Kiislamu ni kama bahari. Alafu ndege akatoka huko akakunywa yale maji akaondoka nayo. Yale maji ambayo amekunywa ndege kwa bahari, hiyo ndio elimu ambayo tuko nayo hapa duniani.
Taib.
Sasa niambie ile tumeacha baharini. So utakuta Uislamu ni mpana.
Ni nyingi.
Na ndugu zangu Waislamu, ni vizuri pia tukae na mahaba na wale waliosilimu. Na hapa kuna kama ndugu yetu kutoka Turkana, na sisi kundi nzima ya da'wa tunahitaji ushirikiano mkubwa kuweza kuingia mpaka huko msituni. Huyu sasa hivi yuko barabarani kuelekea huko Turkana, na lengo hasa ni kwenda kufikisha kalima ya la ilaha illallah.
Turkana. Naam.
Bila nyinyi hatuwezi, na bila sisi hamuwezi. Allah ashasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora sote, yani sio huyu ama yule, sote Waislamu, kwa sababu sote taamuluna bil ma'ruf, sisi ni umma wa dawa, tunaamulisha mema na tunakatazana maovu, na tunaambiwa tushikamane pamoja. Kaannahum bunyanu marsusun, kama jengo moja lililoshikamana barabara. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapoleta akhwani kama hizi, na sasa hivi tuko katika mji wa Eldoret. Hii ndio highway ya kwenda Uganda, ndio highway ya kwenda Turkana mpaka Sudani kule. So ndugu zangu Waislamu, unapotuona katika sehemu kama hizi, tuko msafara wa da'wa, na kile ambacho kinahitajika zaidi ni ushirikiano wenu. Yani tusaidiane, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum taalamun. Hiyo ni bora kwenu kama mnajua mfanye. Sasa niambie, yule ambaye aliyesimama na wewe, aliyetoa dululu yake moja, ukaenda ukasoma dini, mpaka sasa umehifadhi Qur'ani, unafanya dawa, na pengine kuna wengine umefundisha, ako na thawabu kiasi gani?
Na hata amesahau. Amesahau kama kuna mtu kama mimi alisilimisha. Naam.
Na anapata thawabu kiasi gani?
Thawabu nyingi sana.
Thawabu nyingi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiache dawa, tushikamane na madai wote, tuwe pamoja na madai waweze kutembeza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Uko na ujumbe upi wa Waislamu tunapomalizia?
Naam. Nadhani kwamba mengi umezungumza, na sitaki kupoteza muda.
Naam. Naam.
Nadhani kwamba itakuwa ni vizuri wakati ambapo Waislamu tunashirikiana kwa pamoja na kuweka zile institute ya watu waliosilimu na kujulia jinsi ambavyo wanaendelea, inakuwaje.
Naam. Naam.
Wengi katika sisi ama ambao nawajua, kuna wale wali backslide Kwa sababu hakuna mtu alikuwa anawaangalia. Unafahamu? Kwa hivyo inshallah nadhani kwamba itakuwa ni vizuri tukiweka ushirikiano wa pamoja.
Naona kama kuna zawadi inatoka na huku sijaielewa. Lakini hivyo hivyo pia tutaweza kumpatia Sheikh zawadi moja ya kanzu. Lazima apate kanzu moja kutoka kule Oman. Maana kundi ya Twahidi Islamic Preachers of Kenya ni kundi ambayo angalau tunajaribu kung'ang'ana, sio kwamba tumeweza, tunajaribu kung'ang'ana kufanya da'wa, na tunapokutana na ndugu zetu kama tuko na zawadi kidogo tunagawana. So ndugu yetu pia tutampa zawadi yetu ambayo ni kanzu, na ni zawadi nzuri. Kanzu ni zawadi nzuri kuliko hata zawadi zingine. So ndugu zangu Waislamu, ni kama mlivyosikia, nimekuwa na ndugu yetu
Jibril Lonyangapuo Lokulunyilo Kuduge Kidoro kutoka Turkana,
na ni mimi wenu Amili Yusuf Wambugu, amili wa Twahidi Islamic Preachers of Kenya. Na nyuma ya kamera usisahau, kama kawaida, kuna wengi huwa wananipigia wanasema, na umsalimie Hussein Mwenja huyo ambaye yuko nyuma ya kamera. Alafu mimi nasema usalimie Hussein na sijawahi muona, lakini naona kama tunaonana kila siku. Ndivyo ulivyo Uislamu. Unapopata video already umepatana na Hussein Mwenja, mumeonana, yuko nyuma ya kamera anahakikisha kwamba tunapata videos za da'wa na video za baadhi ya waliosilimu. Pia upande mwingine nyuma ya kamera leo tuko na Ustadh Hamza Yesu. Anapenda kujiita Yesu kwa sababu anasema yeye ni Yesu Muislamu, anaitwa Hamza Yesu. Ukifuatilia katika tovuti ya Facebook utampata yeye Hamza Yesu. Na pia nyuma ya kamera pia kuna ndugu yetu matata sana, anajulikana dunia mzima katika kusoma, ambaye si mwingine msomaji maarufu sana Ustadh Said Mwirigi kutoka Meru. Tunamuita Mokwalkwal Alaptisa, kijana wa miujiza, ndio huyo ambaye kidogo anaingia na zawadi anamkabidhi ndugu yetu Jibril. Kama ulivyosikia ndio huyo Jibril kutoka Turkana. Na mimi sina mengi, ila kidogo naomba utufugie kwa dua, mgeni njoo mwenyeji apone. Ndio wewe ukaingia kwa dini, lakini sasa wewe umekolea kwa dini, ni shekhe wetu. Na kwa vile umeingia kwa dini, umesoma dini, ni dai, twaomba dua zako, usomee, uombee kundi ya Twahidi na Waislamu wote duniani kwa jumla.
Haya, tunaomba na dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da'in wa shifaa min kulli da'in. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala jahilan illa alimta wala dhaliman illa qaharta wala madhlumun illa nasarta برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Shukran, jazakallahu khairan.